Mtaalamu wa tiba lishe na virutubisho Abdallah Mandai amesema mchanganyiko wa maziwa na iriki ni tiba anuai ya tatizo la mkojo kutokutoka au kutoka kwa shida. Amesema hayo Juni 24 jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia magonjwa mbalimbali ambayo jamii huathiriwa nayo hususani wakati wa baridi. Mandai amesema mwathiriwa wa tatizo hilo achanganye pamoja na unga wa iriki na nusu glasi ya maziwa kisha akoroge na kunywa. Amesema kimsingi wapo baadhi ya watu wakati wa baridi wanapokwenda kujisaidia haja ndogo, mishipa yao husinyaa na hivyo mkojo kutokutoka au kutoka matone madogo madogo, huku kukiwa na maumivu kwenye kibofu ambavyo husababishwa na kupanuka kwa kibofu. Mtaalamu Mandai amesema kunywa mchanganyiko huo kila siku asubuhi kabla ya kula kifungua kinywa chochote. Endelea kutumia dozi hii kwa muda wa mwezi mzima, au kunywa glasi 2 za maji ya madafu kwa maana ya asubuhi moja na nyingine jioni kwa muda wa siku 20, amesema. Pia mtaalamu Mandai ametanabaisha kuwa kwa mwenye tatizo hilo au jingine lolote la kiafya, kituo chake cha kutolea tiba asili kinapatikana Ukonga Mongo la Ndege kwa jijini Dar es Salaam. Kinatoa huduma kwa wagonjwa wenye tatizo hilo huku akiangaliwa na wahudumu wenye upendo.